Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania. Hii ni dozi juu ya dozi kwenye cha asubuhi.
Dozi juu ya dozi, eh?
Mm. Vipi tena bwana?
Hiki kitu nilishirikisha watu wawili watatu jana
Mm.
kwenye dawati la habari.
Ndio.
Watu wakawa wanaongea vitu vya ajabu ajabu.
Naam.
Vya ajabu mno.
Nikiwataja hapo watadhalilika.
Ndio.
Sasa unaambiwa
Sasa unavyokuja kutushirikisha sisi, una hakika hatutadhalilika?
na imani hamtadhalilika. Mwenyewe mko live.
Hata mimi mchungaji.
Mkidhalilika tena hapo mtakuwa
Hata mimi mchungaji.
Asije katuingiza kingi bana.
mmejidhalilisha. Ni matumaini yangu kingi hamtaingia. Na mkiingia mtajikuta mmeingia kama kingi, sio kingi mbili tatu.
Tumeisha.
Bwana, topic ya leo tulionao mezani inasema unafikiri ipi ni sehemu sahihi ya wewe kumpata mwenza wako wa maisha?
Ndio. Mm. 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 Mm.
Kwanza tuanze na mchungaji, yeye alimpata wapi mwenza wake wa maisha?
Naam, naam.
Njiwa wa kuruka naye yeye alimpata wapi?
Ndio. Mm.
Asante sana. Yaani hayo ni matendo yanayohusu sana jamii na ni matendo
Ngoja, samahani kwanza kidogo. Unaona alivyoitikia mchungaji?
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Hayo ni matendo ambayo yanaishi yanayohusu jamii na tunaweza kusema ni matendo ambayo yanatoka kwenye kitu kinaitwa upendo.
Tuendelee. Ndio. Mm. Mm.
Sasa yanabeba matendo ya rohoni.
Mm.
Mimi nikisema mwenzangu mimi nilikutana naye ITV. Hapo kituo cha ITV
Mm.
Kituo cha mabasi.
Mm.
pale kituoni.
Ehe.
Mimi napita na gari na kwenda kunyoa Victoria, kipindi hicho ndio kulikuwa kuna saluni kubwa.
Mwaka gani huo?
Ndio.
Hiyo ilikuwa mwaka 2008.
Mm.
Kulikuwa kuna saluni kubwa pale.
Mm.
Sasa nakwenda kunyoa, nikaona
Ndio.
Kamwona mrembo amesimama.
gari imekuja imesimama, imenizuia, ndio akameshuka mwenzangu.
Ndio. Ehe.
Sasa mimi nikashuka kwenye gari nikamsalimia.
Kwa hiyo ile gari lilivyokupiga block mbele akashuka, na wewe ukaona ngoja nisiendelee, nisimame hapa hapa.
Ndio imemshusha. Zamani ilikuwa kuna mchezo unatumika madaladala, nafikiri ni ulikuwa uelewa tu wa madereva. Akitaka kuingia kituoni lazima atumie neno unaitwa kumchomekea. Kwa hiyo alinichomekea.
Mpaka leo unatumika.
Kwa hiyo alivyonichomekea mimi na katika na hasira na nini, akamshushia chombo.
Ukaona chombo kinashuka.
Kushuka chombo ndio kumuona huyo mwenzangu. Mimi nikabidi sasa nione kama nimezuiliwa basi nishuke. Hiyo ndio njia ambayo nilikutana na mwenzangu.
Kwa hiyo uliposhuka pale, story iko interested hii.
Nikashuka nikaenda kumsalimia, habari zako na nini, unaenda wapi? Mimi nakwenda sehemu fulani. Nikamwambia okay.
Ambia twende nikupeleke.
Basi bahati nzuri, Mungu wa ajabu, wanasema
Na mimi naenda huko.
Tulia basi waliopewa story.
Mungu, unasikia kizuri, wanasema Mungu huwaleta wawili wanaofanana kuwa mwili mmoja. Ndio ilikuwa hapo, kwa
Ndio.
Kwa hiyo yani
sababu mimi nilikuwa naenda saluni naye akaniambia nakwenda saluni, ananyoa naye kama mimi.
yeye alikuwa anaenda saluni hiyo hiyo kwani? Kwa hiyo mlikuwa mnaenda saluni moja.
Kwa tukaenda saluni.
Ngoja kwanza. Mlikuwa mnaenda saluni, yeye alikuwa anaenda saluni nyingine.
Mimi sijui alikuwa anaenda saluni gani.
Yaani yeye alikuwa anaenda saluni nyingine, lakini alivyosema ninaenda saluni na yeye kwa sababu ana safari hiyo, akasema sasa hii mbona safari moja?
Basi na mimi nikatengeneza haraka haraka mazingira ya kwenda saluni pale pale.
Ndio.
Kumbe wewe ulikuwa uendi saluni.
Nilikuwa nataka kwenda saluni, lakini sio saluni hiyo.
Ila ulikuwa huna uhakika sana.
Kwa hiyo kwa sababu wazo lile lilipokuja kugongana, mimi nikatengeneza haraka haraka mazingira ya kwenda saluni ambao mwenzangu anakwenda, na ndio sikio maisha yetu yakaanza pale.
Eze mazingira ya twende huko huko.
Kwa hiyo mkaenda saluni.
Sasa kwenye hilo swali lako Maria, tukaenda saluni.
Ngoja kwanza mchungaji. Mbona unaenda haraka haraka? Kwa hiyo mkaenda saluni.
Tukaenda saluni. Tukaenda saluni.
Mlipotoka saluni,
Basi tayari. Wawili wa kufanana, wawili wa kufanana kuwa
Bas.
mwili mmoja.
Ndio.
kwa hiyo mlipotoka pale saluni ukampeleka nyumbani au?
Ilianza mipango endelevu. Zamani ilikuwa siku na mangwasu mabendi, kwa hiyo ilikuwa ni tena ngwasu.
Kwa hiyo
Yaani pale ndo akaanza mikakati kwanza
Pale pale.
subiri kwanza, mimi nataka story nzima ya siku hiyo.
ya kuonana mara kwa mara.
Sasa sikiliza nikwambie, sasa siku hiyo hiyo kukawa mimi nilivyotoka pale saluni nikaa nakwenda kuangalia site yangu Mkuranga.
Ukaenda naye.
Hapana, nikaa nimechukua namba. Sasa wakati natoka Mkuranga Kisimu, siku hiyo ilikuwa ni Alhamisi, kulikuwa kuna wazee wa Ngwasuma wanapiga hapo Maisha Club.
Kwa sababu
Maisha Club walikuwa wanapiga pale. Basi nikampigia nikamwambia bwana mimi nimetoka.
Kabla hujaokoka sasa.
Na mambo ya uhusiano na kuokoka.
Si burudani tu.
Mimi nakwenda mziki hadi leo.
Hadi leo.
Mimi nakwenda mziki.
Kwa ajili ya kupata burudani.
Mimi nakwenda mziki hadi leo na nakwenda mziki hadi kesho.
Mimi tulia kwanza.
Sasa wakati narudi sasa ndio nikapiga kisimu, bwana mwenzangu vipi za unaendeleaje toka tumeochana muda ule na nini? Basi mimi leo nimechoka, lakini kuna wazee wa Ngwasuma unawajua? Nawajua. Wanapiga wapi hapo Maisha Club?
Wakati wewe alikuwa anakaa wapi?
Can we join?
Yeye alikuwa anakaa wapi wakati huo?
Anakaa Sinza.
Na wewe?
Mimi nakaa Kinondoni.
Ah, wote walikuwa watoto wa mjini.
Sana. Mimi nilikuwa tena wa mjini nilioiva Kinondoni.
Kwa hiyo ukaenda kumchukua.
Basi nikatoka hapo nikaja. Zamani ilikuwa unajua ukisema vibunda vilikuwa vingi kweli. Labda nikwambie ukweli, kipindi hicho tulikuwa tuna vibunda vingi.
Ndio.
Kwa hiyo ukaenda kumchukua mtoto.
Kumbuka ule ilikuwa ni mwaka 2008. Mwaka 2008 kuna ile serikali ya awamu ya 4 ndio iko madarakani.
Ndio.
Kulikuwa kuna nguvu. Ile hali mpya, nguvu mpya na kasi mpya ndio ilikuwa inafanya kazi.
Kwa hiyo ukaenda kumchukua.
Inafanya kazi.
Yaani kaenda kumchukua, tukaenda Ngwasuma, tukatoka hapo vibunda vikaendelea, basi ndo akawa.
Kwa hiyo ulipotoka naye Ngosma,
Wewe.
Sasa kwenye swali lako hapo Maria, kwamba kukutana na mwenzio wapi pazuri, nikwambie hapana sehemu yote pazuri kukutana na mwenzio.
Eh. Ndio.
Jambo la kukutana ni pale Mungu atapohalalisha akuletee mwenzio wa kufanana naye.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo haijalishi.
mnakutana popote.
Kwa sababu unaweza ukafikiri mimi mchungaji ni kujibu kwamba yeye kukutana na mwenzio kanisani.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kutana na pepo Maria.
Mm.
Unaweza kutana kanisani na pepo.
Mm. Na pepo.
Kwa sababu kumbuka nao wanaokuja makanisani wengine wamebeba mizigo ya shida, anataka akaitue pale.
Mm. Mm. Anasema sasa ngoja nikaitue.
Sasa ndio anakutana na wewe Meki, unatafuta hiyo mizigo ubebe.
Na wewe unatafuta, kwa hiyo ukija unakuangukia moja kwa moja.
Kwa hiyo si sahihi watu wanapofikiria kwamba huyu mpenzi wangu nimekutana naye kanisani basi anifaa, au ni mbaya zaidi kwa huyu mwenza wangu nimekutana naye disco basi anifai.
Mm. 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 Mm.
Kuna watu ninao, mimi kuna watu ninao tena mimi niko
Kwa hiyo kokote.
Eh?
kwao kwa matendo ya kiroho, walikutana disco.
Ah. Eh.
Walikutana disco, wanasema walikuwa wanacheza, ananihadisia mwenzie alimuona anacheza kwa style fulani ile ya Wilolongomba, ile ya Wilolongomba, na yeye akawa anaweza kucheza style ya Kanda Bongomani.
Akavutiwa.
Unanielewa hizo style?
Hao watu wa zamani sana.
Eh.
Kulikuwa kuna style ya Kanda Bongomani na kuna style ya Lowe, ile ya Bongomani.
Na wela lokoma.
Walipokutana, walivyounganisha, hadi leo wako pamoja. Kwa hiyo kukutana kwa mimi mchungaji ni pale Mungu atapokuwa waleta wawili, atapoamua kuwaleta wawili wa kufanana kwa mwili,
Mmoja.
Meki, unatarajia kuoa.
kuwa mwili mmoja.
Ulikutana wapi na mwenza wako?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi nilisema mwanzo wa kipindi mchungaji ana vitu vingi sana vya unaona story kama hizi.
Sasa tunarudi kwako.
Mm.
Wewe ulikutana wapi na huyu mwenza wako unataka kumuoa?
Kwanza usiniulize moja kwa moja nikutana naye wapi. Uniulize kwanza wewe unaamini kukutana wapi? Kwanza imani, afu ndo nianze nikwambie mwenzangu nikutana naye.
Kwa nini niamini wakati tayari ushakutana naye? Eti sikashakutana naye?
Ameshatuambia naye. Meki ushatuambia unaye.
Haya tuambie ulikutana naye wapi? Tupe hiyo story.
Na.
Ulikutana naye wapi?
Kwanza ninaamini kama anavyoamini mchungaji, kukutana popote. Mtu sahihi anapatikana katika mazingira huenda ambayo hata sio sahihi, lakini yeye atakuja katika namna sahihi. Mnakutana sehemu ambayo hutarajii kuna mtu atakuja kukupa msaada, hiyo ndo atatokea mtu akupa msaada. Tutatokea sehemu ambayo unajiona mpweke, anakuja mtu ambaye unajiuliza dunia ilikuwa wapi siku zote kuninyanyasa kiasi hiki.
Aya, turudi kwenye pointi. Wewe wako ulikutana naye wapi?
Mimi wa kwangu hivi nani? Ninatania lakini ngoja ndo niende moja kwa moja sasa. Mimi marafiki zangu wengi nimefahamiana nao kwa njia ya mtandao. Maana yake mimi tangu nikiwa mdogo sana nilikuwa nishaanza kutengeneza forums mbalimbali za kuunganisha vijana. 2020, ilikuwa ni 19, nilikuwa tayari nina forum ambayo tuliita African Vijana African Forum ambayo ngoja kwanza sasa haraka haraka.
Twende haraka haraka. Muda haututoshi.
Ndio sasa nakupa linki.
Maria, nikwambie kitu. Kwa mtu kama Meki labda kwa umri wake, hilo swali ni gumu sana.
Nakupa linki.
Kwa sababu yeye Meki, nikwambie ukweli, hata ukupa jibu wewe twende. Ukitupa jibu mimi nampigia makofi.
Ngoja kwanza.
Yaani alikutana naye wapi? Jibu ni kazi.
Mimi nimekutana naye kwenye group la WhatsApp ambalo nilianzisha kitu changu. Basi moja kati ya watu ambao walikuwa wanatoa maoni mazuri, kaambia wewe hapo upo vizuri sana.
Kwa hiyo pale pale ukaanza kutupia nani?
Vizuri sana. Pale pale
No, alikuwa rafiki yangu kwa zaidi ya miaka miwili hata, lakini baadaye nikaona wewe mpaka unatija sana
Kwa hiyo mkatoa urafiki mkaweka mapenzi.
tukashirikiana. Sasa tunataka tushirikiane zaidi.
Na wewe pia una uwezo mzuri wa kutupa story yako ya wapi
Ndio,
Ulikutana na
ulikutana na
ndio.
mwenzio.
mwenza wako wa maisha, ama wapi ulikutana na huyo ambaye anatarajia kuwa mwenza wako wa maisha siku za mbeleni kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Mm. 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 Mm.
Wewe andika zako tu hapo PMTV TZ, utakutana na hiyo topic hapo, tumeipin kabisa.
Mm.
Andika comment yako hapo, wapi ulikutana na mwenza wako wa maisha.
Mm.
Maria hujatuambia wako wapi? Yaani Maria ukitukwepa hapo. Maria, Maria, Maria. Kama unataka kutuchenga tuambie, sisi ni Hivyo chenga zaidi ya Ronaldo.
Hebu tupe Maria.
Mkiniangalia kwenye vidole vyangu mnaona pete.
Maria, Maria. Maria.
Sasa nawezaje kusema nimekutana na mwenza wangu wa maisha?
Kwani mimi umeona pete?
Hiyo hapo.
Okay. Basi ngoja tuweke.
Mimi nasemaje sijui kama ni mwenza wangu wa maisha.
Ngoja kwanza basi, sawa. Sawa, sawa, sawa.
Hujajua bado.
Okay. Basi mtu wako ulikutana naye katika mazingira gani? Au hata kama sio sasa, hata aliyepita wewe ulikutana naye mazingira,
Mtu wangu gani sasa?
Huyo huyo uliokuwa naye ili ajiamini, Maria, ili ajiamini ndio huyu.
uliamini vipi huyu mtu tunaweza tukaanza angalau kuwa pamoja?
Na Maria hapa sisi tunakujengea uaminifu kwa huyo mtu.
Ulikutana naye wapi?
Kwa sababu kama ni yeye anajua.
Sasa hapo ngoja kwanza.
Muda umetutupa.
Sasa hapo ndo ngoja kwanza.
Kwa sababu kama ni yeye anajua.
Ngoja sasa hapo ndo atajichanganya. Ukisema tukutana naye kwenye gari, wewe ukutana na gari. Usema huyu tulikutana naye sehemu ya viwanja, huyo mwingine aendaje viwanja?
Maria, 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 nikwambie kitu hapo, mimi niongezee nimalizie hapo.
Sio utajielezea vipi?
Yaani hilo jambo nilokuambia kuhusu kukutana na mwenza wangu, mimi nilikuwa na uthubutu wa kuliweka kwenye vyombo yani vya mitandao, na ikiwa mwaka 2010,
Ndio. Ndio.
Anyway, ngoja basi niseme.
mwaka 2010 nililirusha kwenye mitandao kwa jinsi tulivyokutana.
Ngoja niseme.
Kwa hiyo we put it in record.
Ngoja kwanza. Hata mimi ngoja kwanza, ngoja kwanza hapo kidogo.
Mnaniruhusu niseme au tuende kwenye unafahamu au nikufahamishe? Muda umetutupa mkono.
Si unataka useme, si unataka useme.
Muda.
Sema basi wewe.
Muda.
Maana sema basi. Ha?
Okay. Mimi wa kwangu nilikutana naye kwenye majukumu ya kazi. Kwenye majukumu ya kazi zetu hizi za kila siku.
Okay.
Kwa hiyo ndo nilikutana naye huko. Yes.
Kwa hiyo ni mwandishi wa habari
Kwa atakuwa ni mwandishi wa habari.
Sio mwandishi wa habari.
au ama bosi wako?
Sio bosi wangu. Sio mwandishi wa habari.
Au ulienda kuchukua habari kwake?
Au unaenda kuchukua.
Ni sosi wangu. Haya, mmefurahi basi. Ni sosi wangu.
Maria, nakupongeza, majibu hayo ni magumu sana kwa watu, na usikatae ile handsome or beautiful at 20 inaanza hapo. Majibu ya beautiful or handsome at 20 ni majibu
Sasa hapo nimalizie. Ukiona mchungaji kijana kama mimi ninapata ujasiri wa kuzungumza haya, basi ujue nimenyoka hivi,
Toka, angalia.
Umenyoka.
nimenyoka. Afu pia nimeamua kujitoa mwanga.
Bwana, tuko kwenye Daily Topic inasema unafikiri ipi ni sehemu sahihi ya kumpata mwenza wako wa maisha? Mchungaji anakwambia mwenza wa maisha unampata eneo lolote lile, unaweza kumpata sokoni, unaweza kumpata ndani ya daladala, unaweza kumpata kwenye kituo cha daladala, unaweza kumpata disco, sehemu yoyote ile mnakutana, hisia zinagongana. Baada ya hapo ndio mnaanza kuchanganua sasa, tabia hizi zitanifaa kuendana naye ama hazitanifaa, tabia hizi zitafaa kujenga familia au hapana.
Kabisa.
Ila kukutana na mtu sehemu akukufanyi umjudge huyo mtu, ila kukaa naye kuna kufanya uanze kumjudge sasa.
Ujue kwamba mjaji huyu mtu ndio.
Lakini the first time unakutana naye hakukufanyi wewe kumjudge huyo mtu. Jumatatu tutakuja na topic inayoendana hivi hivi, tutaijadili.
Hebu ifananishe, tuidadavue vizuri.
Tuidadadue vizuri.
Ila sasa hivi tuanze kwenye unafahamu ama nikufahamishe.